Yes, alright. Karibu sana katika Fim Online na sisi kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali ambazo zina trend kwenye mitandao hususan kuhusu mastaa wako ambao unaopenda. Sasa basi, msanii Diamondplatnumz kwa mwaka 2024 tumeona kwamba ni mwaka ambao kaweza kupata mafanikio mengi, lakini pia tumeona kwamba show kubwa ambazo kazifanya, show ya CAF Awards, lakini pia show ya pale nchini Kenya ni show ambazo zimemuingizia mkwanja mrefu zaidi. Lakini pia akazungumza kwamba kuhusu ndoto zake za kununua gari aina ya Cybertruck, na aziona kwamba anamiliki gari aina ya Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2017. Sasa this time around guys, ni kwamba mwekezaji, I mean CEO wa WCB amezungumza kwamba huenda ukawa ni mwaka wa mafanikio makubwa zaidi kwake kwa mwaka 2025 kuweza kutoa biashara yake mpya baada ya uwekezaji ambao ameufanya kwa miaka mingi. Tumeona kwamba ni moja kati ya wasanii ambao ni game changer, lakini pia amezungumza kwamba anawishi siku moja aweze kuwa tajiri namba moja barani Afrika na hapa Tanzania kiujumla. Sasa Diamondplatnumz anazidi kuonyesha kwamba yeye ni mwekezaji baada ya kuwekeza katika hizi real estate, lakini pia akawekeza katika record label na sehemu mbalimbali, deals, endorsement ambazo kaweza kusaini ambazo zinamuingizia mkwanja mrefu. This time around ameweza kutambulisha biashara yake mpya na ni biashara ya usafirishaji. Tunazungumzia masuala mazima ya transportation hapa nchini Tanzania. You know what time it is guys, ni kwamba sisi ni Fim Online na tumekusogezea habari hii kuweza kufahamisha kwamba kipi kinaendelea kwa boss na CEO wa WCB anaitwa Diamondplatnumz baada ya kuweza kufungua biashara yake mpya ya mabasi hapa nchini Tanzania, na ni biashara ambayo ameizungumza kwamba amekuwa inspired kwa miaka mingi na yeye kama Mtanzania anahitaji kuweza kuwasupport Watanzania wenzake na wale ambao wanamsupport kwa ajili ya hizi brand ambazo anazianzisha na biashara mbalimbali ambazo amekuwa anazianzisha na kufungua ajira kwa baadhi ya vijana wa hapa Tanzania. Amekuwa anasema kwamba yeye anawish kwamba kuweza kuwasaidia vijana wengi na biashara ambazo anazianzisha ziweze kuwafikia watu wengi na kuisaidia community yake, na pia akiwa anajinufaisha kama mwekezaji. Sasa basi biashara hii ambayo kaifungua rasmi, anasema kwamba itaanza kufanya kazi rasmi mwezi wa kwanza Januari ya 2025 kwa mabasi mbalimbali ambayo itakuwa anakwenda kufanya trip zake, I mean safari zake Dar, Moro na mikoani, nje ya mikoa ya mbali kama Kigoma, lakini pia Mtwara, Tanga. Basi mabasi haya yatakuwa yanafanya trip, I mean safari mbalimbali katika hizi route kwa ajili ya kuwasafirisha Watanzania. Lakini kikubwa ambacho amekizungumza msanii Diamondplatnumz, mwekezaji na msanii wa hapa Tanzania, amezungumza kwa hekima zaidi akitaka kwamba Watanzania waweze kumsupport na wasiweze kumwangusha kwa hiki ambacho amekianzisha. Lakini pia lengo kubwa ni kwamba kufungua milango ya ajira kwa vijana wengi wa Tanzania na kuweza kuwasupport vijana wenzake ambao wapo majumbani na pia kuweza kufanya kuwasaidia Watanzania katika swala zima la usafiri na vitu kama hivi. So Diamondplatnumz anazidi kuonyesha kwamba yeye ni mwekezaji, lakini pia ni mtu ambaye mwenye dream nyingi, game changer. Amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa wasanii ambao wachanga na wale wasanii ambao wanaingia katika hizi biashara na uwekezaji wa vitu mbalimbali. So Diamondplatnumz amekuwa msanii ambaye anajua kuitumia ile identity yake na kuwekeza katika sehemu ama vitu mbalimbali. So guys, niambie hapo chini, lakini pia umeona kwamba kwa hii biashara ambayo ameianzisha msanii Diamondplatnumz, na una expect kwamba itampeleka wapi, na je, watu wataweza kumpokea na kwenda kupambana na mapioneer, I mean machampion katika uwanja wa usafirishaji? So guys, niambie hapo chini, lakini pia usisahau bana kusubscribe kwenye channel yetu kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao. Yes, alright. Ukizungumzia mwaka 2024 ni mwaka